Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I done much here. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten of how we felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter, it clearly doesn't tear you apart anymore. Oh, hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you're well. Did you ever make it out of that time when nothing ever happened? So hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything.
Oya. Wanyakyusa nawauliza tena, mbombo jilipo mbombo gafu? I say, great performance. Great, great performance.
Thank you.
Naomba, of course I know you good, you great, you looking amazing, nguo nzuri. Naomba nichukue wakati huu kusifia dancers. Naombeni tuwapigie makofi hawa jamani.
Whoa.
Naombeni tuwapigie makofi hawa watu. You brought the performance to life. Mmeipa performance maisha kama ambavyo bendi imefanya, and naomba mwapigie vile vile makofi back vocalist. Great performance. I wish you best of luck, lakini you're already a star. Anytime, mimi hapa nitakapokuwa nafanya uzinduzi wa Beberu, huyu ataperform.
Thank you.
Lazima aperform.
Kwa hiyo sasa hivi tuachie muongee nyinyi, sio?
I say.
Mnataka kuona nini? Ulimi umekatwa. Au ulimi wake sio? Hebu anataka kuona ulimi eti. Umekatika?
Kwa maana huwezi kuongea.
Kwa hiyo hapo hatuwezi kuongea, si ndio? Auongei, si ndio?
Tunaweza kwa uwezo wa magic.
Warehouse inakuwaje? Shwari? Unitalent poa au sio? Mashindano yalikuwa mazuri mwanzo mpaka mwisho, tumefika tamati, tutapata mshindi kwa sasa hizi. Nashukuru watu wote ambao mmeweza kufika hapa na mmeweza kubaki. Tushukuru of course wadhamini wetu na kila mtu ambaye anahusika kuhakikisha hili zoezi linaenda vizuri. Tumeangalia round ya pili ya finali, kusema kweli kinyang'anyiro kilikuwa kigumu sana kwetu sisi na uhakika hata kwa ninyi nilikuwa ni the same. Tuliona performance ya Andrea Samson ambaye ni rapper kutoka NIT, chuo cha NIT. Tulifurahia theme performance kuhusu nguvu na wale wanaofanya mazoezi na nini, na kama kawaida yake amekuwa na stay on point kwenye performances na ana stick kwenye lyrics, unasikia anachokisema na anabaki kwenye topic ile ile, haimbi ovyo ovyo tu. Vile vile aliweza kuvibe vizuri na bendi na alikuwa na energy wakati wa kuperform. That was Andrea Samson. Lakini vile vile kulikuwa kuna Grace Amnon kutoka IFM, yeye mwimbaji. Grace, she was fantastic. Amefanya vizuri na band. She had a great choice ya wimbo na vile vile choreography iliyokuwa inaendelea nyuma, contemporary dancing ya dancers wake ilikuwa nzuri na bendi ikamcompliment vizuri zaidi, na her vocal performance was on point pia, kwa sababu unaweza ukawa unajua kuimba lakini ukashindwa kuperform vizuri. Ukiondoa hapo tulikuwa tuna Evans Mwalimba kutoka TIA, he is a magician au unaweza kusema trickster. Performance yake imekuwa consistent toka tumeanza mpaka leo, hata finali round ya kwanza, round ya pili alituacha katika mshangao. Amekuwa composed, amestay consistent na kile anachokifanya. Huwezi kumkamata kwamba ujanja wake uko wapi. Kwa hiyo na vile vile alikuwa unique na talent yake ambayo amepresent kwetu sisi. Ni kitu ambacho tunamshukuru pia kwa hicho, kwa sababu anazidi kuipa Unitalent tofauti kulinganisha na show zingine. Ukiondoa hapo kuna Abdurrahman Said anatoka MNMA ambaye yeye ni poet, ni mshairi, na tumependa vile vile theme yake aliyoifanya. Alikuja hapa kama amelala kitandani akiongelea kwamba mapenzi yamemzidia maumivu. Always is on point na lyrics na amedhihirisha hiyo, ame win over crowd as well na ame stay original kama kawaida yake. Performance ilikuwa ina energy nzuri na yenyewe tumeifurahia pia. So that was the poet kutoka MNMA. Na wa mwisho kabisa alikuwa ni Ibrahim Hurasa ambaye anatoka Paradigms, ambaye ni mwimbaji pia. Kitu kimoja ambacho tulifurahia zaidi ni kwamba kwanza anasikiliza. Round ya kwanza aliimba, tukamwambia umeonyesha performance kitu kipya, lakini watu hapa pengine hawajui kwamba, au wanaoangalia Clouds TV hawajui kwamba wewe you are also a good singer. Zingatia. Alianza akazingatia. So that's good thing. Ukiwa mtu ambaye unaweza kusikiliza katika hii tasnia tunayoifanya yetu ya entertainment, unaweza ukafika mbali zaidi, sababu wapo watu wengi ambao wanaona ukiwasikiliza ushauri wao unaweza kufika mbali. So anasikiliza, alicheza vizuri na band, lakini vile vile alicheza vizuri na crowd. Ameendelea kufanya good choices za nyimbo ambazo zimesababisha akai win over crowd, na akaendelea kufanya hata vile tofauti ambavyo tulikuwa tuvione kwamba ameimba akaonyesha na akarudi kwenye kucheza kitu cha tofauti. So hizo ndio zilikuwa performances zetu za round ya pili. Zote ni nzuri, zote were incredible. So ningependa kuambia hapa, naomba tuwapigie wote makofi hawa watano kwanza. Lakini lazima mshindi apatikane, na nimepewa jukumu hili na Madam Lea na Chief Judge Nako Warawara niweze kusema katika hawa watano yupi ataingia kwenye tatu bora. You are ready? Let's do this, huh? Katika hawa watano walioko mbele yetu, majina yafuatayo ndio yatakuwa ya watu ambao watakuwa wanaingia kwenye tatu bora. Kutoka chuo cha TIA ni Magician Evans Mwalimba.
Sogea mbele, sogea mbele hapa.
Sogea mbele kaka. Tuendelee ama tusiendelee? Kutoka chuo cha IFM, singer Grace Amnon.
Sogea mbele Grace. Grace Amnon kutoka IFM.
Nilikuwa naongea Kinyakyusa hapa pale, nasema mbombo jilipo mbombo ngafu. Ila mimi sitokei huko, mimi kwetu kanda maalum. Nachoenda kukifanya hapa kwetu tunasema mangana gasarikile. Mtu ambaye anaenda kujiunga kwenye Tatu Bora pamoja na hawa wawili niliowataja hapo mbele, anatokea chuo cha Paradigms, singer Ibrahim Urasa.
Sawa.
Yes. Kila mtu aliyeingia finali ni mshindi, walioingia finali round ya pili ni washindi pia. Lakini these are the top 3 that we have. Let's give it up for them one more time.
DJ Feru, DJ Feru. Kazi haijaisha bado. Kati ya hawa ndio kuna mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Majibu wanayo, lakini napokea message hapa kutoka kwa S2 Keys. S2 Keys anasema mshindi wa kwanza na mshindi wa pili anawapa ofa ya kutengeneza EP katika studio yake. Tuko na producer Hunter, Hunter Nation pia anasema mshindi wa kwanza na wa pili na wa tatu. Lakini hapa tutakuwa na wawili kwa sababu huyu mwingine kama atakuwa ni mshindi wa ngapi sijui.
Oya.
Kwa hivyo
Yaani kiufupi Urasa na Grace tayari wanaenda kurekodi kwa S2 Keys kwa sababu wote wako top 3 na huyu mwingine haimbi. Kwa hiyo ni kwamba top 3. Na mimi ningependa S2 Keys awarekodie wote walioingia finali.
Sawa. Kwa hivyo tuna washiriki wawili kutoka season 4 Grand Final ambao watapata ofa ya kurekodi kwa producer Hunter Nation pamoja na S2 Keys EP za nyimbo ambazo wataamua kuvifanya. Vipi kuhusu kolabo? Wakihitaji kufanya kolabo na mtu yeyote, wadau mpo wengi, naendelea kupokea message zenu jamani. Niambieni tu. Tuongeze thamani ya zawadi. Judges. Haya, sasa tukate mtama sasa hapa ambao bandidu.
Oh my goodness. Grace, Evans, Urasa. Oh, don't be scared. Honestly, you guys were so beautiful tonight. You guys did an amazing performance. And for that, jamani, can we clap for them once again? Na nataka niwakumbushe, jamani, these three, they are all winners. Ama sio? Si tunakubaliana? Ni washindi wote. But for tonight, naweza tu nikataja mshindi wa tatu. All right? Na mshindi wa tatu ambaye ametoka chuo cha TIA, ambaye ni magician, ni Evans Mwalimba.
Make some noise kwa Evans Mwalimba. Evans Mwalimba kutoka TIA
Check ndio hiyo hapo, ipokee.
ndio mshindi wa tatu wa UnitalentShow Grand Final Season 4. Ladies and gentlemen, leo tarehe 6 mwezi wa 5 2023 anapokea mfano wa cheki wa shilingi milioni 1 kutoka UnitalentShow kupitia CRDB Bank. Evans Mwalimba, Magician Boy kutoka TIDA Aida A. Make some noise!
Yes! Well done, Evans. Well done, well done. So I'm going to hand it over to the Chief Judge, Jinaku Wara Wara.
Hapa sasa ndo kwenye shughuli, si ndio? Kushoto kulia huku. Kushoto huku kulia. Asemaje? Kushoto au kulia? Kwa hiyo nimtaje nisimtaje? Angalia wale ambao wanaweza kuzimia wasizimie jamani, mwenao karibu, sawa? Na mshindi
Wangapi sasa huyo mshindi unayemtaja?
wa Unitalent
Hey, hey.
Season 4. UniTalent Season 4. Mshindi ni
Make some noise for
Gracie.
IFM! J, J.
Okay.
Okay, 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 okay.
Sawa. Kwa
Ngoja sasa.
hiyo
Ngoja sasa. Tumsikilize Chief Judge amalize.
automatically Urassa ndo mshindi wetu wa pili. Kwa hiyo tumpigie shangwe za kutosha Urassa.
Make some noise kwa Paradigms. Ibrahim Urassa kutoka Paradigms University, mshindi wa UniTalentShow Season 4, ni mshindi wa pili ambaye amechukua shilingi milioni 3.
Sawa.
Tafadhali watu wote kwenye stage tunaomba mshuke. Tunaomba watu wote mshuke kwenye stage. Security. Security tusaidieni. Tunaomba tuwaruhusu waandishi wa habari wapate hii kumbukumbu. Tafadhali watu wote kwenye stage mshuke. Watu wote kwenye stage naomba mshuke. Wanaohusika tu ndo wabaki. Tuwaruhusu waandishi wa habari wapate picha za kumbukumbu na Ibrahim Urassa akabidhiwe hundi yake. Tafadhali watu wote mshuke kwenye stage. Yeah, yes, sawa. Tafadhali, tafadhali guys, tunaomba shuke, tunaomba tushuke. Tutapanda basi. Tutapanda tena. Tutapanda tena. Ibrahim Urassa, Ibrahim. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Tutazame kwenye stage kinachoendelea kutokea, lakini muda huu niendelee kuwashukuru Clouds Media Group, CRDB Bank, Precision Air, Doto kutokea Clouds anakabidhi mfano wa cheki hundi ya shilingi milioni 3 kwa Ibrahim Urassa kutoka Paradigms University kama zawadi ya mshindi wa pili wa University Talent Show Season 4. Make some noise. Sawa, tusikilize. Tusikilize.
Asante sana. Asante sana. Pamoja na kwamba Ibra amekuwa mshindi wa pili, lakini sisi tunatambua kwamba kwa hatua aliyofikia angeweza hata akawa mshindi wa kwanza vile vile, lakini amekuwa mshindi wa pili. Sasa sisi Clouds tuna majukwaa, as Clouds TV tuna majukwaa mawili. Tuna jukwaa la kwanza linaitwa The Spark, ni kipindi cha Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Lakini vile vile tuna jukwaa linaitwa Kuwa Unachotaka ambalo ni kwa ajili ya kuwainua wasanii chipukizi kama Ibra na kuweza kuwafikisha sehemu ambazo wanazitaka. Hali kadhalika pia tuna vipindi vingine vya Clouds FM kama XXL ambavyo kuanzia hapa sehemu ambayo amefika Ibra, tunaamini kwamba kuanzia leo sisi tutawasiliana naye na tutaweza kumsaidia kumsogeza katika hatua nyingine ambayo inafuata. Kupata hii shilingi milioni 3, hii shilingi milioni 3 aliyoipata leo, lakini vile vile kuwa mshindi wa pili katika Unitalent mwaka 2023 sio mwisho. Huu ni mwanzo tu wa mafanikio yake. Kwa hiyo kuanzia leo anaenda kufunguliwa dunia kuwa kile anachokitaka.
Naam. Naam.
Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana mwakilishi Mr. Doto kutoka Clouds Media Group. Sasa nimkaribishe mkurugenzi wa Maroon Entertainment Company pamoja na mwakilishi kutoka CRDB Bank kwa ajili ya kukabidhi hundi ya champion, bingwa, best singer wa season 4. Na kwa majina anaitwa, ladies and gentlemen, Gracie Amnon, winner wa UnitalentShow season 4 leo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ametengeneza historia mpya, mshindi wa kwanza wa kike, mshindi wa kwanza wa kike. Shout out kwa you wadada wote, wa mama wote ambao mmemsupport, mpo hapa mpaka muda huu. Grace Amnon kutokea IFM ndiyo mshindi wa shilingi milioni 10 kama zawadi ya season 4 ya mashindano haya ya UnitalentShow. Kuna lolote la kuzungumza kwa uchache tu?
Habari za saa hizi jamani. Bila kupoteza muda, mimi pia niungane na wenzangu kuanza kumpongeza sana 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 dada yetu Grace. Sisi kama benki ya CRDB, kama alivyoeleza mwenzangu Lilian, ni benki kinara, benki ambayo inaunga mkono juhudi nyingi sana hasa za vijana. Kwa hiyo niseme tu huu ni msimu wa tatu mfululizo benki ya CRDB tuko pamoja na Unitalent, na naamini sio mwisho, tutaendelea kufanya hivyo kuunga mkono juhudi mbalimbali ambazo vijana wanazifanya. Kwa hiyo niishie tu hapo, lakini itoshe kusema kwamba ninampongeza sana Grace kwa niaba ya benki ya CRDB, lakini pia benki ya CRDB ni benki inayomsikiliza mteja hasa hasa vijana, kwa sababu tunaamini vijana sio tu kwamba ni taifa la leo, lakini ni taifa pia la kesho. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ulipo tupo.
Sawa, DJ Feru pia ametoa nafasi ya promotion kwa washindi hawa wawili na kuwapeleka studio kwa ajili ya kurekodi. Hawa wanatoka na album leo. Ladies and gentlemen, thank you for watching Clouds TV. Asanteni nyinyi kwa kuja hapa. Shout out kwa CRDB Bank Precision Air. Shout out kwa David Sportswear, The House of Ecstasy na kila mtu ambaye amejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamshuhudia mshindi. IFM wametisha, Paradigms wametisha, pamoja na Tida Aida A. Shout out kwa judges, Chief Judge G Nako Warawara, Judge Madam Lea pamoja na Judge Wakazi. Mimi naitwa Jivas. UnitalentShow Season 5 ipo tena mwaka huu Novemba. Kama wewe ni mwanachuo una kipaji, anza kukinoa kabisa, kwa sababu kwenye msimu wa 5 you never know, pengine wewe ndo unaweza ukachukua sasa ile nafasi ambayo ameichukua leo Grace Amon kutoka IFM. Asanteni sana kwa timu ya production ikiongozwa na Amigo Johnson, AJ, BNB coordinator, lakini Cross Media Group kwa ujumla wao na sponsors wote ambao tulikuwa nao kwa msimu huu. Tunawakaribisha wadau wengine kuendelea kutusupport. Mkitusupport na sisi tunawaletea burudani.